Huwezi kuamini namna mwanamke huyu alivyokuwa amejiandaa kwa ajili ya harusi yake. Kila kitu kilikuwa kimewekwa sawa. Marafiki na familia walikusanyika kwa ajili ya siku maalum, lakini siku hiyo ikageuka kuwa siku yao mbaya zaidi kuwahi kutokea. Ilikuwa ni Jumamosi asubuhi kwenye siku yake ya harusi ambayo alikuwa amealika watu wengi. Na muda mfupi kabla ya kufunga ndoa, jambo ambalo halikutarajiwa lilitokea. Ni miaka 20 kufikia hapa. Nilihisi kizunguzungu, maumivu ya kichwa na kushindwa tena kutembea kwa miguu yangu. Alikaribia kupoteza maisha siku ya harusi yake. Lakini nini hasa kilitokea na iliwezekanaje? Leo tunatembelea kijiji kimoja cha mbali ambacho kina hadithi ambayo ilishtua kila mtu. Hiki ndicho kilichotokea.
Nsanzurwimo Kayitani.
Kayitani.
Navutse muri 47.
47.
Kaitani mwenye umri wa miaka 75 ndiye baba wa Faina. Anasema binti alizaliwa kawaida bila ulemavu wowote wa mwili. Alitembea kwa miguu yake bila kutambaa kama anavyofanya leo. Kutokana na ugumu wa maisha na umaskini hakupata nafasi ya kumaliza masomo yake. Na baada ya kukua, alielekea mjini kutafuta riziki. Hii ilichukua muda mrefu sana hadi kupata kazi na kuzoea maisha ya mjini. Kwani alikuwa kama mlezi wa familia hii, na wazazi wake walikuwa ni wazee sana na hawana nguvu za kutosha kwenda kufanya kazi. Mambo yalikuwa yakienda vizuri, na baadaye alipata mwanaume na wakapendana sana. Alikuwa kwenye uhusiano mzito ambao yeye na mpenzi wake walianza kufikiria na kupanga siku ya harusi yao. Kila kitu waliweka sawa na walipanga wenyewe siku ya ndoa yao. Na siku ikakaribia. Kisha ikabidi arudi kijijini kwa sababu mambo yote yalitakiwa kufanyika hapa kijijini.
Nyuma rero tubona afashwe na buriya burwayi, atangira kumererwa nabi cyane, akuriraho rero kumugara kuriya, yagendaga ahagaze nk'abandi, niko kugenda kuriya.
Siku ilifika na walikuwa tayari kwa ajili ya harusi yao. Lakini jambo lisilo la kawaida lilitokea ambalo lilileta mshangao na uvumi mwingi. Aliamka akiwa mnyonge na maumivu ya kichwa kupita kiasi. Alihisi kizunguzungu na alipojaribu kusimama na kupiga hatua kutembea, lakini alishindwa na alianza kutambaa.
Yafashwe atangira kuvuga ati ndumva ndwaye mu mutwe, atangira kugobwa ururimi, atangira no kwiruka ndetse.
Akiruka agasohoka.
Inashangaza na kuvunja moyo kwamba hakuna anayeweza kuelewa aina ya uchungu familia hii inapitia. Baada ya kuona mtu ambaye alikuwa tegemezi kupoteza uwezo wa kutembea kwa njia ya ajabu, alichanganyikiwa kabisa na ilibidi apelekwe kwenye matibabu ya kisaikolojia. Watu wote walioalikwa kwenye harusi hiyo, ikiwemo ndugu jamaa na marafiki, walishtuka na kukatishwa tamaa juu ya harusi hiyo. Iliwabidi warudi nyumbani huku wakilia. Mwanzoni mwa mkasa huo, Faina alikuwa na uwezo wa kutembea, lakini alichanganyikiwa kwa tukio lililomkuta. Baadaye alipelekwa hospitalini na kupewa dawa. Baada ya muda fulani, mambo yakawa ndivyo sivyo. Kwa namna fulani walidhani alikuwa anaanza kupona, lakini baadaye hali ikawa mbaya zaidi, na alikuwa akihama kutoka sehemu moja hadi nyingine kwa kutambaa.
Nitwa Mushimiyimana Alphonsine, mfite imyaka 45.
Alfosini mwenye umri wa miaka 45 ndiye dada mkubwa wa Faina. Anasema hakuna aliyetarajia kilichotokea kwa dada yake mdogo, na anadhani kunaweza kuwa na miujiza au nguvu za giza ambazo zilipelekea mdogo wake kupata ulemavu.
Ubwo yiteguye ubukwe ari hano iwabo ahita afatwa na buriya burwayi.
Ubwo yahise yituna nyine amaguru ntiyongera gushobora kugenda.
Kuna kipindi alikuwa akichanganyikiwa kabisa na watu wengi walidhani ni kawaida yake kwa baadhi ya vitu alivyokuwa akivifanya. Alijifungia ndani ya nyumba siku iliyofuata. Alisema alikuwa amefunga na alitaka kukaa peke yake bila usumbufu wowote. Wakamwacha afanye anachotaka, lakini alikuwa akifanya mambo ya ajabu kama kupiga kelele na kufanya mengi zaidi. Lakini hapo mwanzo alikuwa ni mtu mnyenyekevu na mtulivu. Alikuwa akipitia changamoto nyingi sana kwa sababu alifundishwa kila kitu kama mtoto mdogo. Watu walikuwa na maswali mengi akilini mwao kwamba alitiliwa sumu afe au kuna kitu kingine kilikuwa nyuma ya hili. Ni miaka 18 sasa imepita tangu mkasa huo utokee, na Faina akabaki kuwa mtu ambaye ana matatizo ya akili. Hajawahi kuwa sawa na mara nyingi yupo hivi. Ndiyo sababu inayomfanya awe hapa nyumbani siku zote. Ndiyo maana watu wako hapa kumsaidia kwa kila jambo. Mwanaume ambaye alipaswa kumuoa miaka 18 iliyopita alisubiri kwa muda wa miaka 3 tu ili kuona ikiwa bibi harusi angerudi kwenye maisha yake ya kawaida. Lakini kwa vile hali yake iliendelea kuwa vile vile, baadaye aliamua kumpenda mtu mwingine. Sasa yeye ni baba wa watoto watatu na hawezi kurudi kumtazama mpenzi wake wa zamani. Familia hii inakabiliwa na changamoto kwa zaidi ya miaka 18. Kwa sasa kuishi katika kijiji hiki ni pigo kubwa zaidi kwa wazazi hawa wazee ambao wanapaswa kwenda kufanya kazi licha ya uzee wao. Lakini kwa kuwa wanahitaji mengi, hawawezi kukaa tu nyumbani. Bila ya kujali umri wao, ni lazima kila siku kuamka asubuhi na kwenda shambani, na mavuno yakiwa tayari wanavuna. Wanategemea chakula kwenye mavuno hayo, lakini pia kwa ajili ya kuuza. Mzee huyo wa miaka 75 anasema wanaishi chini ya umaskini uliokithiri na wanahitaji msaada. Binti anahitaji kipimo cha kila siku na dawa ili kutuliza maumivu. Lakini chaguo bora zaidi wangekuwa wanampeleka kwenye matibabu ya hali ya juu na labda anaweza kutibiwa na kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Pia wanapendekeza kwamba ikiwa pesa za matibabu zitakuwa nyingi, labda akipatiwa wheelchair ingekuwa muhimu katika kumsaidia binti yao kuhama kutoka sehemu moja hadi nyingine. Unaweza kuisaidia familia hii kuwa na maisha bora, lakini muhimu zaidi ni kumsaidia Faina kupata pesa za matibabu ya hali ya juu na kiti cha magurudumu kwa kuchangia katika linki ambayo ipo kwenye maelezo ya video hii ya Giving Life, na hii itakuwa ni msaada mkubwa kwao. Magumu ya maisha na dhoruba zinaweza kuharibu mfumo mzima wa maisha, zinaathiri kwa kiasi kikubwa kulingana na maisha ya sasa. Na wakati wa shida, watu tofauti huguswa kwa njia tofauti. Wengi wao hukimbia, lakini baadhi yao hupambana nayo na mwishowe huvuka vikwazo. Siku zote ni sumu kukata tamaa kwenye mapambano. Kumbuka kila wakati kushindwa ni hatua nyingine iliyo karibu na ushindi. Asante kwa kuitizama Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.